Wageni waalikwa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo amewasili. Kwa hiyo mabalozi wanakuja pamoja. And the Polish Ambassador to Tanzania.
Nimefurahi sana kuona kwamba mmefanikiwa katika ushirikiano wenu kwenye eneo la kujenga uwezo wa LITA katika utafiti na maabara. Nimefurahi sana pia kwamba tunaendelea na kushirikiana pamoja Poland na Tanzania kwenye mradi huu katika sekta ya mifugo kwa muda mrefu sana. Hatimaye ninatumaini kuwa tutaendelea na mradi huu miaka kadhaa ijayo, kwa sababu ni nafasi ya kipekee kwetu kufundishiana na kusomeana vitu vingi katika eneo la utafiti na ufugaji.
Nashukuru sana kwa ajili ya misaada yenu na ushirikiano wenu ambao mmekuwa mkitupatia, hususan katika swala hili la kuzindua leo hii haya maabara mawili ya parasitology na microbiology ambayo tunaamini kwamba ina umuhimu mkubwa sana katika elimu ya wanafunzi wetu. Kikubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati anazindua Bunge la 12 alisisitiza na nukuu, alisema, sitapenda kuona wafugaji wanateseka na mifugo yao. Jambo lingine akasema, sekta hii ya mifugo haijanufaisha vya kutosha na kuchangia vizuri katika uchumi wetu. Kwa muktadha huo ametuelekeza na kutuagiza kwamba tuingize sayansi vizuri katika sekta ya mifugo, na kwa vyote vile ndio maana tunahitaji sasa tuhakikishe kwamba hata ya masuala ya maabara yanafanyika vizuri na uchunguzi na upembuzi unafanyika vizuri ili kuelewa jinsi gani ambavyo wanafunzi wetu watazidi kupata elimu iliyo bora. Yake ni kwamba sekta hii ina utajiri mkubwa sana. Kinachotakiwa ni mambo makubwa matatu: kuweka sayansi katika swala zima ulilolisema Mheshimiwa Balozi la ongezeko la thamani, ambalo sisi tunaamini kwamba ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Balozi, nikuhakikishie kwamba tokea tarehe 27 mwezi wa 11 2009 tulipoingia katika maelewano haya MOU na Warsaw University na wale wadau wengine, matokeo yake yamekuwa ni makubwa sana. Wa Poland wamekuwa wakijitoa sana. Nilikuja pia kipindi cha nyuma kutembelea hata ule mradi wa maziwa, na kwa kweli mwelekeo ni mzuri sana, na hili ni jambo jema, lazima na sisi tuzidi kuwashukuru, na niwahakikishie kwa niaba ya serikali kwamba tutaendelea kuenzi na kutunza yale ambayo mnatusaidia. Jambo lingine kuhusiana na mchango wa sekta hii ni kwamba sekta hii sasa inakuwa kwa 5%, lakini pia inachangia katika uchumi wa taifa kwa 7.64%. Lengo letu ni sekta hii izidi kukua hata mpaka 10% kwa mwaka, na mchango wake katika uchumi yani GDP iweze kufikia hata takriban Waandishi ndio picha yenyewe, si ndio?
Today's patient from LITA Tengeru. This is a cow that has a fever. And here you see the lymphocytes of it.
So you can do the analysis. Can I have a look
Yeah.
Yes, please.
as well?
And also a great source and help will be the books that we provided here.
Ya mwaka 2015-16, lakini mpaka kufikia mwaka 2019-20, mwaka jana wa fedha ulioisha, sekta hii imechangia sasa shilingi za Kitanzania bilioni 44.85. Maana yake katika hii miaka mitano ya mwanzo ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, sekta hii imekuwa na ongezeko la zaidi ya 210% kwa maana ya kuchangia katika pato la taifa. Mipango tulio nayo ni kuboresha kwa safu nambari ya mifugo, lakini tuhakikishe pia kwamba tunakuwa na mifugo bora na sio bora mifugo, na pia tunahakikisha kwamba nyama zinazozalishwa, maziwa yanayozalishwa, ngozi zinazozalishwa zinakuwa bora. Ni imani yetu kwamba tukiendelea kuelimisha hawa wanafunzi itakuwa ni jambo la maana sana. Mheshimiwa Balozi, campus zetu sasa zina enroll kwa mwaka huu peke yake wanaingia wanafunzi 2932, lakini kwa maana ya ujumla wake tunaweza kuchukua wanafunzi mpaka 4000. Tunachosema ni kwamba Hawa wanafunzi ni muhimu sana kwa sababu hawa ndio wanaokwenda kushughulika hasa na wafugaji wa chini moja kwa moja. Wale wanaomaliza ngazi ya shahada ni sawa, na shahada za uzamili na uzamivu kama kina Mwambene na Dr. Mwilao ni sawa, lakini hawa tunaohitaji sana, wao ndio wanaweza kuhimilisha, wanaweza kwenda kuchanja ng'ombe kule, kuchanja mbwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu wa muhimu sana. Kwa muktadha huo, tunasema kwamba tuna kila sababu ya kuendelea kukaribisha wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi na pia wa sekta binafsi kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufanikisha haya yote ambayo tunasema. Wito wangu kwa wafugaji ni kwamba wakae mguu sawa, waelewe kwamba sasa tuko katika mchakato wa kuhakikisha kwamba sayansi inaingia katika ufugaji, na wao wabadilishe fikra zao waweze kwenda kisasa zaidi. Mheshimiwa Rais alituagiza kwamba tufikirie nje ya box, na sisi tunafikiria hilo box tunaliondoa kabisa sasa kwamba hata lisiwepo, na wafugaji nao wawe wanawaza hivyo. Kwa wanafunzi niwaombe sana, kuwepo LITA kwa mwaka mmoja, miwili, mitatu ni jambo moja. Kinachotegemewa na wafugaji ni mchango wenu katika tasnia hii ya mifugo na sio vinginevyo. Hautakumbukwa kwa sababu una certificate, hautakumbukwa kwa sababu una degree ya bachelor au una masters au una PhD. Hiyo yote sio kitu. Anachohitaji mfugaji ni ule mchango wako. Kwa hiyo hutakumbukwa kwa sababu ya nafasi yako wala elimu yako wala kwa kuwa umevaa koti jeupe ukapendeza, mweupe, mweusi, mnene, mwembamba, mrefu, mfupi, hiyo haisaidii. Tunachohitaji muwe na fikra za kizalendo kuhakikisha kwamba mnakwenda kugusa maisha ya Tanzania ili sekta hii iweze kuwa na mchango mkubwa sana.
Haya, makofi kwa wingi, makofi kwa wingi.
Nashukuru kwa vifaa hivi ambavyo vitasaidia kuelimisha sio tu wanafunzi, lakini pia kama profesa alivyoeleza ni kwamba vitatumika pia kuelimisha hata na walimu wetu, na kwamba ni teknolojia ambayo ni ya hali ya juu sana kwa sasa hivi duniani, na kwamba specimen itawekwa hapa, wanafunzi wataona kwenye kompyuta, lakini pia inaweza kuonyeshwa kwenye ubao. Nadhani ni njia nzuri sana ya kujifunzia, na niendelee kusisitiza kwamba kwa wanafunzi wetu jambo la msingi ni kutumia utaalamu huu kwa ajili ya kupeleka manufaa yake kwa wafugaji ambao wanahitaji sayansi katika tasnia ya mifugo kwa namna yote. Tunashukuru sana Profesa.
Nashukuru. Nimefurahi sana kwamba tumefanikiwa katika mradi huu pamoja Poland na Tanzania, kwa sababu sasa ninaona ni kama maabara ya karne 21. Yeah?
Kwa mara nyingine tena tunashukuru kwa sababu ya haya maabara ya pili ambayo tunazindua leo ya microbiolojia, ile tulikuwa kwenye parasitolojia, na kwamba ndugu wa Tanzania na wafugaji mfahamu kwamba vifaa kama hivi ambavyo vimetolewa katika kampasi yetu hii ya LITA Tengeru vina uwezo wa kusaidia kufanya uchambuzi wa magonjwa ya mnyama kupitia damu yake, kwa mfano kama hii, na kuona na magonjwa gani kwenye binadamu tunaita full blood picture. Kazi hii kwa maabara ya kawaida ingefanyika kwa masaa 3, lakini hapa kama ambavyo umeona inatumia dakika 2 tu na inakupa matokeo ambayo ni halisi na ni ya kisasa, na inakuchorea mpaka na hizi graphs unaweza ukaona na kufanya tafsiri kwamba hali ya magonjwa yakoje. Ni jambo ambalo tunaona ni mafanikio makubwa sana, na tunaamini kwamba uhusiano huu utaendelea na kwamba haitaishia tu kampasi ya Tengeru, lakini pia kwenye kampasi zingine. Na sisi tunakuahidi kabisa kwamba vifaa hivi vitatunzwa na vitatumika kwa ajili ya matumizi yaliyokusudiwa ili kuendelea kuenzi mahusiano haya yaliyodumu kwa muda mrefu kati ya Tanzania na Poland.
Nimefurahi sana kwamba tunashirikiana katika mradi huu na nimefurahi sana kuona mashini hizi ya karne 21 hapa, lakini ninafikiri kwamba kitu muhimu zaidi ni kujifunza kufundisha watu kuzitumia vizuri na Kuwapa watu na uwezo wa kuendelea ufugaji hapa Tanzania, na ni kitu ambacho tunafikiri kufanya kazi pamoja na Tanzania baadaye, miaka kadhaa ijayo ninafikiri.
Sawa.
Hawa wa Poland wamefanya ukarabati wa hizo maabara mbili, moja ya parasitolojia na nyingine ya microbiolojia, na kutoa vifaa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa hizo sayansi mbili, kwa maana parasitolojia na microbiolojia. Lakini pia wamekarabati yale majengo, yalikuwa yamechoka, ni ya miaka mingi, yamejengwa tangu 1900 karibu 40 huko nyuma, karibu miaka 80 sasa. Kwa hiyo yalikuwa yamechoka sana. Sasa wenzetu hao kutokana na ushirikiano wetu tunaoendelea nao wakaamua kujitolea kusaidia. Lakini pamoja na hiyo ni kwamba na sisi kama serikali, kama taasisi tumechangia. Pale mchango wetu ni asilimia 16. Wao wametoa asilimia 84.